Hata kwa kutuhumiwa umembaka mtoto, umemtia mtoto mimba. Nilizungumza hili nikapata shida sana na vyombo vya habari, lakini kwa kuwa mimi ni mwanaume na sio mvulana, ngoja nirudie. Tukikukamata na tukipata taarifa, ziwe taarifa za awali, iwe umesingiziwa. Na kwa nini usingiziwe wewe na asisingiziwe mwingine? Sasa potelea mbali, iwe umesingiziwa, iwe umehusika, tukikukamata miezi 9 ambayo mtoto wa kike atapata shida ya kubeba mimba, tutahakikisha na wewe unapata shida kweli kweli ya miezi 9 hiyo hiyo. Usiniulize atakuwa wapi, usiniulize tutamweka rumande ipi, lakini nataka niwaambie watapata tabu kweli kweli. Na tumekubaliana watu wenye vitendo vya ubakaji, uzalilishaji wa watoto na wanawake na kina mama katika wilaya yetu ya Arumeru, huna dhamana utakapopelekwa kituo cha polisi. Tunajua dhamana ni haki yako, lakini katika hili sisi Arumeru tumejiwekea utaratibu wetu. Hautapata dhamana, utashikiliwa mpaka kesi yako itakapokwisha. Polisi huku tutakushikilia. Kama utapelekwa mahakamani na utapewa dhamana mahakamani, basi acha damu ya watoto iende ikae juu ya vichwa vya mahakimu na majaji, sio kwangu mimi mkuu wa wilaya nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Ukikamatwa polisi, hautapewa dhamana ukiwa kwenye kituo cha polisi. Omba Mungu kapewe dhamana mahakamani, lakini sio kwetu. Hatufanyi hii kukiuka haki za binadamu. Hakuna haki ya binadamu inayoruhusu mtu mzima kumuingilia mtoto mdogo. Kwa hiyo usitafute haki za binadamu wakati nimesha kukamata. Kabla hujatafuta haki za binadamu, jiulize kwanza kabla ya kwenda kubaka mtoto. Je, haki za binadamu zinaniruhusu nikabake mtoto? Na mimi nawaambia kama haziruhusu, haki hizo hizo za binadamu hazitaruhusu mimi kukupa dhamana ukiwa polisi. Shuba miti potelea mbali. Lazima tufike mahala, baba askofu, tuwe wakali. Lazima tufike mahala hali hii isiyo ya kawaida. Na kwa wilaya yetu ya Meru, vijana wetu waendesha bodaboda, vijana wanaopata riski za kuuza mitumba na biashara ndogo ndogo wametusumbua sana. Leo unajiuliza kwa nini kijana asimtafute kijana mwenzie waende ndani kabisa kitandani? Kwa nini ampige mtama mtoto? Na naambiwa handasi zao zinapanda kwenye kubaka. Hakuna handasi ya namna hiyo kwenye matukio ya kubaka. Anakwambia ile purukushani ile kichakani ile kwake ndo anajisikia raha. Sasa mkae sawa sawa, hakuna rangi mtaacha ona hapa Arumeru, ninawaambia kabisa.
Majina yangu naitwa Tola G Michael. Natumika na huduma ya mtoto ya Compassion International kwa nafasi ya mwezeshaji. Kwa upande wangu mimi nasimamia cluster ya Nkwaranga na Usa River. Nkwaranga na Usa River ni cluster ambayo inaunganisha makanisa 12 ambayo haya makanisa ndio tunayaita makanisa washirika wenza, na kila kanisa linahudumia kati ya watoto 200 mpaka 250 kutegemeana na ukubwa wa kanisa. Lakini kwa sasa kwa ujumla wetu tunahudumia watoto kama 2600 hivi walioko kwenye vituo au makanisa hayo washirika wenza.
Jina langu naitwa Saruni Kisangas. Ni mmoja kati ya wakurugenzi wa vituo vya huduma ya mtoto hapa Usa River na ambavyo viko hapa Usa River na Nkwaranga. Kimsingi hii ni miaka 20 ya shirika la Compassion hapa Tanzania. Hapa Tanzania haimaanishi kwamba shirika la Compassion duniani, hapana. Compassion imeanza miaka mingi, sasa hivi na zaidi ya miaka 67. Kwa hiyo ni miaka 20 ya shirika la Compassion hapa Tanzania. Kwa hiyo leo sisi tunaadhimisha kutimiza miaka 20 kimsingi kwa sababu ilianza tangu mwaka 1999 hapa nchini. Okay, sisi tunahudumia watoto na vijana na tunafahamu kwamba tunawahudumia katika maeneo ya muhimu sana.
Hawa ni vijana na watoto ambao wanatoka katika familia zenye uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tunapowaandikisha, tunataka kuhakikisha kwamba wanapata zile huduma za msingi, ikiwemo elimu, zikiwemo huduma za afya, zikiwemo huduma zingine ambazo zitawafanya pia wawe watu wazima, wa Kristo wanaojua wajibu wao na kujitegemea. Na sisi kama mission yetu sisi ni kumfungua mtoto kutoka katika umaskini kwa jina la Yesu. Ya Arumeru, yani hospitali ya Tengeru. Lakini pia tumetoa pia mashuka 100 vile vile kwa ajili ya hospitali ya Nkoaranga, na tumetoa mashuka 20 kwa ajili ya zahanati ya Leganga ndani ya hii wilaya. Haya yote tumetoa kwa ajili ya wadi zile za watoto. Tumetoa kwa ajili ya wadi za watoto. Pia vile vile tumetoa mashine moja ya kupima pressure kwa ajili ya hospitali ya Tengeru, mashine moja ya kupima pressure kwa ajili ya hospitali ya Nkoaranga, na mashine moja ya kupima pressure kwa ajili ya zahanati ya Leganga. Jumla mashuka 220. Sawa, nizungumzie kwa eneo letu la Usa River na Nkoaranga. Mpaka sasa hivi tumeshahudumia zaidi ya watoto 5600. Tumeshahudumia zaidi ya watoto 5600.
Naitwa Marco Godwin Mgonja na mkaimu mganga mkuu wa wilaya. Vifaa tulivyopata vya mashuka nafikiri ni muda mwafaka, kwa sababu shuka kila siku ni kitu ambacho kinaisha. Kwa hiyo tunaweza kutoa huduma nzuri kwa watoto wetu ambayo wanatumia.
Ni Askofu Elias Kitoi Nasari wa KKKT Diocese ya Meru. Makao makuu yako hapa Usa River. Tuna sharika 59 na mitaa inayozidi 120. Leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sherehe hii ya Compassion International kutimiza miaka 20. Miaka 20 ni muda mrefu, ni muda wa mtu mzima. Kwa hiyo katika hili tunamshukuru Mungu kwamba mwaka ule wa 99 walipoanza huduma yao hapa Arusha, watoto waliofadhiliwa kwa mara ya kwanza leo ni watu wazima, wengine wameoa, wengine wameolewa, lakini wengine Mungu amewasaidia wamesoma. Kwa hiyo kutoka mradi huu, kutoka huduma hii ya mtoto kwa miaka 20 tumepata raia ambao wamepata ujuzi mbalimbali. Wengine ni madaktari wa watu, wengine ni madaktari wa mifugo, wengine ni walimu, wengine ni madaktari wa mifugo, na wengine wako kwenye nyanja mbalimbali, wengine ni maprofesa chuo kikuu. Kwa hiyo kwa kweli mradi huu umekuwa msaada sana, si kwa kanisa, si kwa hao watoto, bali kwa